Baada ya mambo mengi kuzungumzwa, huku wakifanya hiki kule wakifanya hiki, mpaka siku ya jana tukaweza kuona barua feki inasambaa kwamba klabu ya Simba wamezungumza na Aziz Ki, wameshakubaliana kila kitu, lakini baadaye klabu ya Simba ikaja kueleza kwamba hilo jambo sio la kweli na wala hawajamwandikia barua yoyote winga huyo kutoka nchini Burkina Faso Stephane Aziz Ki. Lakini pia hii yote ilikuja baada ya baadhi ya watu wa klabu ya Yanga kuweka picha ambayo alikuwepo Hersi Said pamoja na Stephane Aziz Ki kwa ajili ya kusainishwa mkataba. Klabu ya Yanga imeweza kufanikiwa kumshawishi winga kutoka Burkina Faso Stephane Aziz Ki anayechezea klabu ya ASEC Mimosas ya huko nchini Ivory Coast. Taarifa ni kwamba Stephane Aziz Ki amekubali kujiunga na klabu ya Yanga, lakini pia tayari amesaini mkataba wa miaka 2. Lakini pia baada ya kusaini mkataba wa miaka 2 ndani ya klabu ya Yanga, Stephane Aziz Ki aliamua kuifollow klabu ya Yanga huko Instagram, lakini pia hakuiacha Simba, nayo aliifollow, huku pia akimfollow Hersi Said ambaye anagombea nafasi ya urais ndani ya klabu ya Yanga na hivyo sasa yuko peke yake. Ni kwamba dili hilo limeshamalizika, kwani Hersi Said pamoja na Stephane Aziz Ki pamoja na mama yake mzazi Stephane Aziz Ki walikuwa kwa pamoja wakisainishwa mkataba, lakini pia Aziz Ki ndiye ambaye aliweza kusaini. Na hapa nimekuwekea picha ambazo zinamuonyesha mama yake Stephane Aziz Ki pamoja na Aziz Ki yeye mwenyewe pamoja na Hersi Said wakiwa pamoja tayari wakiandikishana mikataba hiyo kama ambavyo unaona hapa. Mama yake Aziz Ki huyo hapo yupo na Hersi Said na mikataba hiyo hapo kwa chini hapo. Hii yote ni kwa ajili tu ya kuboresha klabu ya Yanga kwa msimu ujao, kwani wanafahamu wanakwenda kucheza kimataifa. Ili uweze kufanikiwa huko ni lazima uwe na wachezaji wenye viwango vya hali ya juu. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.